Kuna hizi kauli: mwanamke usikubali kutawaliwa na mwanaume, mwanamke usikubali kuwa chini ya mwanaume, mwanamke usikubali kukandamizwa na mwanaume, mwanamke unaweza, sisi na wanaume ni sawa, na kauli nyingine zote ambazo zimefanana na hizo. Ni kauli ambazo zimezaa mateso na majuto kwenye ndoa za watu wengi. Yaani sasa hivi wanawake wanajuta, hasa hasa ambao mlichagua kuifuata hiyo njia. Nataka nikuulize leo swali. Tangia umeanza kushindana na mumeo, lini ndoa yako ilipata utulivu? Tangia umeanza kumwonyesha mume wako jeuri, lini ulimwona yeye akijishusha kwako? Tangia umeanza kumwonyesha mwanaume wako kwamba huwezi kumsikiliza, lini yeye aliwahi kukaa kukusikiliza wewe? Ndoa yako saizi iko tafulani, haieleweki kwa sababu ya wewe kusikiliza kila ushauri unaousikia. Hicho kitu ambacho kinaitwa usawa kati yetu hakipo kabisa hapa duniani. Hakunaga usawa. Wewe tazama kuanzia jinsia tuko tofauti. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuishi katika jinsia yake. Kila mtu anatakiwa kubaki katika nafasi yake. Baki kwenye nafasi yako kulingana na jinsia yako. Usianze kuingia kwenye bato za wewe kutaka kufanana na jinsia nyingine. Hiyo haitakiwi. Tangia wewe ambapo ulianza kumlipiza mumeo kisasi, lini ambapo ulishuhudia ndoa yako ikitulia? Na pengine kuna wengine napozungumza hapa, ndoa yako ilivunjika kwa sababu ya wewe kupenda mashindano na mumeo, ndoa ilivunjika. Hatukuumbwa kuja kushindana hapa duniani. Haitakiwi tushindane kuonyesha nani anaweza na nani hawezi. Kiujumla mwanaume huwa hashindani na yeyote yule. Lakini mtu anayekuja kukusababisha wewe mwanamke uingie kwenye bato ya kushindana na mwanaume, lengo lake ni nini hasa? Je, lengo lake ni zuri? Ana lengo la kukusaidia wewe mwanamke uishi vizuri? Ama ana lengo la kukuharibia? Nadhani baadhi yenu hilo jibu mnalo. Mnalo kabisa. Na sasa hivi kuna watu ndoa zenu zinawaka moto, ndoa zinateketea kimya kimya kwa sababu ya wewe kuwa mshindani na mumeo, kwa sababu ya wewe kuacha kumtii mumeo, kwa sababu ya wewe kuacha kumheshimu mumeo, kuacha kumsikiliza na kumnyenyekea mumeo, kwa sababu umeambiwa kwamba huo ni utumwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuitapeli akili yako. Yaani mtu akishatapeli fikra zako, fikra zako zikishatapeliwa, wewe kuja kuelewa ni mpaka ambapo mambo yako yataharibika. Yaani mpaka hiyo ndoa yako itakapokuja kuvunjika ndio utajua kwamba kumbe nilitekwa, nilidanganywa, nilitapeliwa kiakili, nilitapeliwa kifikra. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mwanaume aliumbwa kuwa mtawala. Yaani yeye automatic mwanaume huwa anajisikia fahari anapokuwa na mwanamke anayemsikiliza, anapokuwa na mwanamke anayemheshimu, anapokuwa na mwanamke anayemtii, mwanamke anayemnyenyekea. Nilishawahi kuongea hapa mara kadhaa, japokuwa wanawake wengi sana mnanipinga, lakini hakuna mwanaume ambaye huwa anaonyesha ukorofi kwa mwanamke ambaye yuko kimya. Ukitaka umjue mwanaume vizuri ni pale ambapo utaanza kumuonyesha jeuri. Yaani jeuri ukimuonyesha mwanaume na yeye akikuonyesha jeuri yake, ndivyo utakapomjua vizuri mwanaume kwamba yukoje. Cha kwanza ambacho nyinyi huwa hamkijui, wanaume huwa hawafundishwi kuishi na mwanamke. Yaani mpelekee zawadi mkeo, mfanyie hiki mkeo, mnunulie nguo mkeo, mpe mkeo hela ya nini, hakuna. Huwezi kumfundisha mwanaume kufanya hivyo. Lakini mwanaume anajifunza kutoka kwa mkewe. Namna ambavyo wewe unaishi naye ndivyo anavyoadapti, kwa sababu yeye mwanaume anakutawala wewe kimwili. Nimeshaongea mara nyingi sana hii kauli. Anakutawala wewe kimwili, yani mwanaume kimwili anakuwa na msimamo kwako, anakuwa mkali kwako, anakuwa anakuendesha, lakini sio kwamba wewe ndio hauna kitu kabisa cha kukitumia juu ya mwanaume. We mwenyewe pia unamuendesha mwanaume kihisia. Yeye anakuendesha kimwili na wewe unamuendesha yeye kihisia. Unamuendesha yeye kihisia kwa namna gani? Kwa namna ambavyo wewe utakaa chini yake, kwa namna ambavyo wewe utakuwa msikivu kwake, kwa namna ambavyo wewe utakuwa mtii kwake, kwa namna ambavyo wewe utakuwa unamheshimu. Hiyo ndio namna ambayo utamteka mwanaume wako kihisia, yani utamtawala kihisia. Kwa hiyo mimi natamani wanawake wengi sana mngeamka kwenye huo usingizi.
Muache kushindana na wanaume ili mbaki kwenye nafasi yenu ya kuwatawala wanaume zenu kihisia, kwa sababu wewe mwanamke utakapofanikiwa huo mtihani wa kumtawala mwanaume kihisia, yani hakika maisha yako ya ndoa yatakuwa mazuri. Lakini sio huko kwenye mashindano, sio huko kwenye kuonyesha wewe mwanaume anachoweza kukifanya na wewe unaweza kukifanya, sio huko kwenye kukataa kuwa chini ya mumeo. Hautapata ndoa kwa staili hiyo. Hakunaga mwanaume ambaye anaweza kuishi na mwanamke ambaye hawezi kumsikiliza. Hakunaga mwanaume ambaye anaweza kuishi na mwanamke ambaye sio mtii kwake. Kitu ambacho kinawachanganya wanawake wengi waliposikia kwamba tuko chini, yani wanaona chini sijui ni wapi, sijui niwaambieje. Sijui mnaona chini ya shimo, sijui mnaona mmekanyagiwa, sijui mnaona mmefanyiwa nini. Kwa nini mtu aje awaingize kwenye bato ya kijinsia? Wewe unataka kuwa kama mwanaume ili ufanye nini? Labda nikuulize. Wewe ukichagua tu kubaki kama mwanamke, nini kinachopungua kwako? Kwa nini unang'ang'ania kuanza kuwa kama mwanamke mwanaume? Yaani unataka kuchanganya, uchanganye jinsia yako na tabia za kiume. Haiwezekani, wewe ni mwanamke, huwezi kuwa na tabia za kiume. Yaani sisi na wanaume tumetofautiana kuanzia maumbile, akili, hisia, kila kitu. Sisi na wanaume tuko tofauti, hatufanani kabisa. Hata akili tu mwanaume amekuzidi mbali, wewe mwanamke amekuzidi pakubwa tu. Sio lazima kila kitu ukisikilize. Na hapa duniani nikwambie tu kweli, wajinga ndio waliwao. Ndoa yako haitatulia, mme wako hatotulia, pengine na ndoa ikavunjika kabisa kwa sababu ya ujeuri. Wewe unatakiwa kubaki kwenye nafasi yako kama mwanamke. Hakunaga usawa. Usawa ni kitu gani? Yaani usawa hasa ni nini hasa? Kwa sababu wewe mwenyewe tu ukiangalia kuanzia jinsia mko tofauti. Huo usawa unaanzeje? Kila mtu ana perform tofauti kulingana na jinsia yake. Hicho ndio kitu mimi ninachokijua. Mwanamke na wewe una namna yako ya kuperform na mwanaume ana namna yake ya kuperform kulingana na jinsia yake. Lakini hakuna ambaye anaweza kuwa sawa na mwenzie hapa. Hakuna. Kila mtu anatakiwa abaki kwenye nafasi yake. Mimi mwanamke nibaki kuwa mwanamke na mwanaume abaki kuwa mwanaume. Mwanaume abebe majukumu ya kunipenda mimi, mimi nibebe jukumu la kumtii yeye, kwa sababu mimi nikiwa mtii kwake ndio nimemaliza kila kitu. Na mwanaume akishanipenda mimi ndio amemaliza kila kitu. Mwanaume akishanipenda mimi atanitendea vizuri na kila kitu. Mimi nikishamtii yeye nitampenda, nitamheshimu na kila kitu kitakuwa ndani yake. Hasa leo wanakuja kutudanganya wanawake kwamba pambana, inuka, wewe unaweza, wewe unafanya nini? Ndio wanaosababisha sasa hivi ndoa zinavunjika, ndoa zinakosa utulivu, mume hakusikilizi, mume hakuheshimu. Yaani hata ile heshima ambayo mumeo alibakiza kidogo, baada ya wewe kuanza kuonyesha ushindani na yeye, ndipo ambapo alivua hata ile heshima kidogo. Mkabaki kuishi kama mnaishi kwenye ndoa iliyokufa. Kwa kweli ni huzuni wanawake sasa hivi tunapokuwa watu wa kupambania vitu hata ambavyo hatuvijui hasa.